Launch nyumba, mtumishi wa Mungu amelaunch hospitali. Kwa hiyo ni diplomatic excellence and enterprise. Hongera sana mtumishi.
Naomba Guardian Angel sogea tafadhali. Nigeria has been represented. This is in Africa, not just East Africa.
Yes.
Na nitaomba sasa hivi na high table ije ungane na mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba high table, mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ukae hapo kwa ajili ya picha. Na high table inakuja sasa.
Hapo hapo pia tungependa kuomba washindi wetu wote wajitayarishe kwenye picha inayofuata. All our winners, please get ready with your words so we can have a picture with the high table and with the guest of honor. Lakini kwanza tunaanza picha ya high table.
Naomba upige picha utusaidie kutuelekeza vizuri tupate picha bora.
Picha inayofuata, washindi wetu wote, hata kama ulikuwa unamwakilisha aliyeshinda, basi njoo na tuzo hiyo, tutakuwa tunapiga picha inayofuata.
All the winners, please prepare to move forward to take a picture with the high table alongside the guest of honor with your awards. So please be on standby as soon as we're done.
Karibuni sana Tanzania. Karibuni sana Tanzania. Sasa kama alivyosema Dr. Mapana, kwanza tunamshukuru sana Mungu kwa tukio hili, kwa sababu katika bidhaa tulizonazo kwenye kiwanda cha sanaa, bidhaa moja muhimu na ya kipekee ni ya muziki wa Injili. Kwa hiyo kwanza naomba kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na kuhakikisha kwamba muziki wa Injili unaendelea kusimama daima. Lakini la pili, naomba kumshukuru sana Margaret. Margaret na timu yako, asanteni sana. Nimezungumza kwenye interview pale nje, majukumu ya kuendeleza muziki wa Injili ni ya kwetu sote, na serikali tunalo jukumu la kuhakikisha muziki wa Injili unasimama na unakuwa. Kwa hivyo akijitokeza mdau anayebeba jukumu la kuja na wazo kubwa kama hili serikalini, kwanza tunamshukuru na tunamuunga mkono. Kwa hiyo kwenye safari ya kuandaa tuzo hizi, Margaret amefanya kazi pamoja na BASATA. Ukiona BASATA ndio iko Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo nakushukuru sana Margaret. Najua ni tuzo za kwanza zimeanza, changamoto ni nyingi, lakini siku zote mwanzo mgumu. Huko tunakokwenda kutakuwa rahisi zaidi. Tukio hili pamoja na yote pia tutajifunza tumefanya vizuri wapi, tuboreshe wapi. Kwa hiyo mwakani tutakuwa na tukio bora zaidi. Lakini pili, naomba kuwashukuru na kuwapongeza wasanii wote, wanamuziki wote. Bahati nzuri wanamuziki wa Injili ni wanamuziki na pia ni watumishi, si ndio hivyo? Ni wanamuziki na pia ni watumishi, amen. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa sababu najua changamoto mnazopitia, lakini hamkuacha, kwa sababu mkiacha tutabaki na muziki wa kidunia. Uzuri wa muziki wa Injili utakuburudisha, utakufundisha, lakini kwetu sisi wizara unatusaidia sana kuimarisha malezi ya jamii, kwa sababu sijawahi kuona muziki wa Injili unaoimba maneno machafu, unaodhalilisha utu wa mtu, unaotukana watu, unaohamasisha vurugu, unaohamasisha uvunjifu wa amani. Muziki wa Injili siku zote utakuburudisha, utakushibisha kwa neno la Mungu, utakupa mafunzo mengi, na kwa kweli kupitia kwenye muziki wa Injili tumepata watumishi wengi wa kutupatia huduma za kiroho, si ndio hivyo? Kwa hivyo mimi nawapongeza sana. Nikimwona dadangu Christina kwenye mitandao amekuwa mchungaji na anatoa neno la Mungu, nafurahi sana. Nasema kumbe tulifurahia muziki wake na sasa hivi Tunapata neno. Hayo ni mambo makubwa ambayo huwezi kuyapata kwenye muziki mwingine. Christina na wenzako wote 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 wa Tanzania, wa Kenya, Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi, hongereni sana na msikate tamaa. Kama Bwana Yesu hakukata tamaa katika njia ya mateso, itakuwa ni ajabu sana sisi tukikata tamaa, kwa sababu kuna changamoto za kuendeleza muziki wa Injili. Sawa jamani? Kwa hivyo mimi baada ya kusema hayo, naomba niseme kwamba tuendelee kuhitimisha, kumalizia tukio letu. Mwakani na sisi upande wa serikali tutaongeza ushiriki wetu kwenye tukio kama hili.
Amen.
Na nimeshamuelekeza Dr. Mapana afanye kazi kwa karibu zaidi na Margaret. Mwakani tufanye kitu kikubwa zaidi, na ikiwezekana mgeni rasmi asiwe katibu mkuu, tumpate mtu mzito zaidi. Najua mimi leo nilikuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri bahati mbaya ana majukumu mengine, amebanwa, ameshindwa kuja, nimekuja kumwakilisha. Mwakani Mwenyezi Mungu akitujalia tutaleta mzito zaidi ya waziri. Sawa jamani? Kwa hiyo akija mzito kuliko waziri, maana yake waziri na yeye atakuwepo. Kwa katibu mkuu nitakuwepo, Dr. Mapana atakuwepo, waziri atakuwepo, na huyo mzito atakuwepo. Madogo hayo. Basi jamani, nawashukuru sana. Au na mimi niimbe?
Yes. Unaweza kuimba.
Nina siri naye Yesu, yanipasa niwe. Asante sana.